Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa, the place to be all the time. Hii ndio sehemu pekee ambayo itakuletea watu wako tofauti tofauti ambao unafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Hii hapa time tuko na mdada ambaye ametrendi sana, kwa lugha jepesi unaweza kumuita bonge la dada. Nikutajia jina la bonge la dada na nikikurelatia usiku wa uzinduzi wa room number 3 ya Mbosso, basi utakuwa unanikumbuka au unanielewa nini ninachokiongelea. Moja ya dancer wa Mbosso ambaye alienda viral sana baada ya kudance kwenye stage na kuonesha uwezo wake. Before watu kama walikuwa wamjui au huenda walikuwa wanamuona, walikuwa wamzingatii, lakini baada ya uzinduzi siku zile comment zimekuwa nyingi. Baada ya hapo kama ameenda mjini hivi, hata ile ngoma yenyewe ambayo inaimbwa bonge la dada ni kama amepata AKA mule ndani. Sasa leo tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Dance alianzia wapi, ilikuwaje, nani alikuwa inspire mpaka kuingia kwenye dance na mambo mengi. Tutapiga naye story hapa. Inakuwaje Queen?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Labda kwa mashabiki zako wanaokufuatilia, unaitwa Queen nani wewe? Umezaliwa Dar es Salaam, umekulia wapi, umesomea wapi? Labda kwa story fupi kidogo intro yako.
Mimi naitwa Queen Fryson, jina la mtandao ndio jina langu halisi.
Ile Freyson nilizania AKA ni la babako.
Yeye ni babangu.
Babako ni mtu gani? Tanzania? Maana limekaa kizungu kidogo.
Ni Mtanzania. Ni Mtanzania wa Mbeya.
Okay, Mnyakyusa.
Mdali, sio Mnyakyusa.
Sawa, umezaliwa Dar, umekulia wapi, umesomea wapi, elimu yako?
Nimezaliwa Iringa. Iringa kwa sababu ndo mamangu anatokea Iringa. Nimekulia sehemu hizo mbili. Mbeya, Iringa, Mbeya, Iringa, Mbeya, Iringa. Ila maisha nimekuja kuyafanyia Dar.
Mwaka gani uliingia Dar rasmi ukaanza kujitafuta kwenye maisha yako, na ulipofika Dar ulikuwa unafanya biashara gani? Labda ndio hii dance iliyokuleta mpaka umefika Dar umefanikiwa, au inakuwaje? Labda
Nimekuja 2017 Dar, lakini nilikuja kwa ajili ya kusoma. Nimekuja kwa babangu mkubwa. Baada hapo kuna baadhi ya changamoto zikatokea tokea za kifamilia. Ndo nikaanza kudance. Nimeanza kudance 2019.
Shule vipi?
Niliishia njiani, ndo nakwambia changamoto.
Form ngapi au darasa la ngapi?
Form 3.
Form 3. Pole. Ili changamoto sasa zilikuwa nini? Pesa au wazazi, kazi, yani ilikuwa issue ni nini hasa labda?
Babangu mkubwa alikuwa ananisomesha, yeye ni dereva. Kwa hiyo kuna kipindi ilifika alikwama Kongo, kulikuwa kuna shida huko Kongo. Kwa hiyo akawa amekwama Kongo. Kwa hiyo akawa hawezi kutuma hela, hawezi kufanya nini. Kama miezi kadhaa hivi, afu shule wakawa wanasumbua yani hivyo ada. Sasa mimi nikaona kuna namna naweza nikaendesha maisha. Sawa, elimu inatakiwa, lakini kabla ya kuja Dar pia kuna nishakaa kama mwaka sijaenda shule. Yani Dar nilikuja kusoma QT na PC ili niendelee na maisha mengine. Kwa nilikuwa Mafinga pia, nilikuwa nishaacha shule na yenyewe ilikuwa ni changamoto tu hivyo ya ada. Mimi nimelelewa na ndugu, kwa changamoto yani utanielewa.
Vitu vya kawaida ni part ya life.
Kwa changamoto zilikuwa nyingi. Yeah, kwa kabla ya hapo tayari nilikuwa nishakaa nyumbani huo mwaka, nilikuwa nishafanya vitu vingi, sijui vibarua kibao. Kwa nilikuwa na uwezo wa kutafuta hela kwa namna nyingine. Kwa nilikuwa ngoja niache nisimpe changamoto baba, niendelee kutafuta maisha kwa namna nyingine.
Kazi ambazo unazokumbuka ambazo ushawahi kuzifanya kwenye ubora wako labda wakati unajitafuta huko kabla kuwa dancer na vitu kama hivyo, kazi gani? Unajua watu wanakuona pisikali, wanakuangalia, wanaona kweli yule dada bonge la dada anafanya kazi yule.
Vibarua barua tu nakumbuka Mafinga nilikuwa na Iringa kwa. Ilikuwa mamangu mdogo akipata kibarua, maana nilikuwa nalelewa na bibi, kwa bibi ana wale watoto wengi. Kwa kuna kina mama mdogo, mwajomba. Kwa mmoja wa mamangu mdogo alikuwa akipata kibarua lazima anishtue kwa sababu anajua niko nyumbani, siendi shule. Kwa
Yaani kibarua kazi za ndani au kibarua ilikuwa nini?
yani vibarua labda kuvuna mahindi, sijui kufanya nini. Kwa hivyo nilikuwa navuna mahindi, nilikuwa nabeba zege, nilikuwa vibarua vingi, kufua.
Unaniambia ulikuwa unabeba zege, yani zege hii ambayo wanaume tunaona wanafanya hii. Acha bwana.
Yeah, nilikuwa nafanya hivyo.
Hivi ilikuwaje labda? Yaani ilikuwa ni maisha ambayo ilikuwa inabidi ufanye vile au ulikuwa hujihofia labda mimi mtoto wa kike tena hizi kazi za kiume za kubeba zege labda?
Nilikuwa siwazi kwa sababu mimi pia nilikuwa nataka kutafuta hela. Kwa hiyo nilikuwa siwazi, alafu pia mimi sio mtu wa kuomba hela. Mimi sio mtu wa kuomba hela. Kwa hiyo nikaona Nikipata kibarua hela nayoimeki ni ya kwangu. Kwa sababu nilikuwa siwezi kuomba hela tangia mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitafute hela mwenyewe ili nisipate shida kwamba nitapata wapi hela, sijui nimuombe nani hela au nifanye kitu gani nipate hela. Kwa hiyo ikiwa ikitokea vibarua hivyo nachekelea, nafurahia, nafanya.
Labda wasichana wengi asilimia kubwa unakuta wanakuambia mimi na mpenzi wangu bwana siwezi kufanya kazi ngumu hizo, mwanaume wangu si yupo na vitu kama hivyo. Wewe uko kwenye mahusiano labda au hakuna mwanaume ambaye alikuwa anaonyesha kukutaka labda kukusaidia kimaisha na vitu kama hivyo that time mpaka ukaamua upambane mwenyewe, yani kuingia kinaga ubaga ufanye kazi ngumu kama hizo?
Nilikuwa mdogo kwanza, nilikuwa na miaka sijui 15. Nilikuwa mdogo. Kwa hata mambo nilikuwa sijaanza bado. Alafu pia nilikuwa siwazi. Japokuwa tayari kuna wenzangu huko walikuwa washaanza, lakini mimi nilikuwa siwazi hivyo vitu yani. Nilikuwa nimelelewa familia, babu yangu alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye familia ambayo wewe cheza nitakunyosha. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi.
Sawa. Wakati unaingia kwenye dance haikuwa ngumu labda nyumbani like kwamba wewe mtoto wa kike unaenda kudance inakuwaje haya mambo ya kihuni na vitu kama hivyo kama unavyosema umeelewa kwenye misingi?
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Kwa sababu sijui nisemaje, ila ilikuwa ngumu. Sababu mimi nimelelewa sehemu mbili. Mimi mamangu ashafariki, kwa sijatulia sehemu moja, nimelelewa upande wa baba na upande wa mama. Labda miaka miwili niko upande wa mama, miaka mingapi niko upande wa baba. Kwa hiyo hii kazi imenikuta niko upande wa baba. Alafu upande wetu, upande wa baba, yani ni watu ambao ni wa dini, na kama sio dini sana basi ni watu wenye maadili sana.
Yeah.
Ya, unajua watu wa Mbeya wanavyokuwaga, watu wa Mbeya ni watu wenye maadili sana.
Principle nini?
Kwa hiyo iliniletea shida, ni sio kwa baba tu, yani sio kwa baba tu, karibia ukoo mzima. Mimi nasema baba zangu wote kwa sababu wote hamna mtu anayetaka eti sijui nimuite baba mkubwa si baba mdogo. Kila nitakapo naambia wewe niite baba, mimi usiniite baba mkubwa baba mdogo. Kwa hiyo baba zangu wote ilikuwa hivyo, ilikuwa shida kwamba kwa nini unataka kufanya kazi.
Ulifanya kitu gani mpaka sasa wao wakaamini wakakuachia ndo kama sasa hivi tunakuona unasema unafanya kazi na Mbosso tangia 2023 huko? Ulifanya kitu gani wakaja wakaona bwana ishi maisha yako?
Mara mwisho nakumbuka walinikataza, nikaambia sawa, na nakumbuka nilikuwa nimeacha. Kwa huo muda ambao nimeacha nikawa na force naenda kuomba kazi viwandani. Babangu mkubwa ananiambia, "Unaenda kuomba kazi kiwandani wewe mtoto wa kike kwa nini?" Nikamwambia si hutaki nifanye kazi, kwa hiyo najaribu kutafuta kazi nyingine. Sitaki kufanya kazi. Nikawa nafanya kazi kantini kwenye chuo fulani kiko pale mawasiliano. Sijui chuo cha sheria kile nikanafanya. Nikawa narudi usiku, pia baba akawa hapendi kwamba mtoto wa kike hutakiwi kurudi usiku hivyo. Nikaanza kuuzauza visambusa hivyo, mara sijui mtaji umeisha, sijui changamoto zikawa nyingi. Nikaona bwana, ngoja tu nirudi kwenye dance. Kwa sababu at least nilikuwa napata zile 20,000 elfu ngapi ni zilikuwa zinanisaidia. Kwa wameongea, yani wameongea, mimi nilikuwa nawekewa vikao, lakini sasa nikajaribu kuaminisha kwamba mimi baba sitaki muamini kwamba mnachokiwaza ndio ninachokifanya.
Wao walikuwa wanaona kwamba ukifanya dance wewe unakuwaje au wao kitu ambacho walikuwa wakitaki wanahisi ni vipi labda?
Uhuni, yani walikuwa wanawaza labda nitakuwa malaya namna gani.
Kwamba
Alafu sasa kwenye familia yetu, niseme kwenye ukoo, kwenye familia, okay, niseme tu kwenye familia. Mimi naonekana ndo mtu ambaye yani nisemaje?
kama umekata kamba hivi.
Ndio naonekana kama mimi ndo mtundu, lakini mimi na ninavyojijua, mimi ndo mtu mpole. Licha ya upole, mimi ni mtu mwenye nidhamu. Yani ni mtu mwenye misingi yangu. Kwa hata ilivyotokea hivyo, nikasema ngoja tu nyumbani wanione wanavyotaka kuniona, lakini najua ipo siku wataamini mimi nafanya kitu gani na kwa sababu gani.
Sawa. Kwenye dance nani alikusaidia mpaka ukaweza kupata nafasi ya kuwa dancer wa Mbosso?
Baby Drama.
Baby Drama. Mlikutana wapi wewe na Baby Drama kipindi?
Aliona tu kwenye clip, maana kuna kipindi nilikuwa kwenye group, yani nilikuwa kwenye crew ya Queens anaisimamia Shamo. Nilikuwa kule tukashuti, akaniona akapenda ninavyocheza. Ikaja ikatoka nyimbo ya Oka kipindi kile, nikashoot ki challenge, nikawatagi. Sasa alivyoona akakumbuka huyu nilimuona kwenye clip ya Shamila. Afu nikapanga kumpa kazi. Kwa hiyo ilivyotokea kwa Mbosso wanataka kuongeza dansa wa kike. Yaani sio kuongeza dansa wa kike. Ikatokea kwenye hiyo video wanataka kuongeza madansa. Ndo akanichagua mimi. Baada ya hapo tena Mbosso akawa anataka kuongeza dansa wa kike, wakasuggest mimi.
Sasa hivi una miaka mingapi?
24.
20 ngapi?
4.
24. Unaogopa kuitaja miaka yako.
Hamna, siogopi.
Mtoto 2000 lakini. Unajivunia kuwa mtoto 2000?
Yeah.
Tabia gani ambazo mnasifika nyinyi watoto 2000 ambazo unazijua?
Sasa kusema tabia za wengine mimi sizijui. Mimi najua tabia yangu tu.
Queen ni msichana wa aina gani?
Mpole, alafu ni mkali kwa nyakati nyingine.
Mkali.
Mimi mkali kwenye vitu ambavyo najua, yani mimi sipendi mtu anichukulie vibaya au aniingilie kwenye mipaka yangu, au sipendi mtu awe, sijui nikwambieje. Kwa mfano wewe ni rafiki yangu, si ndio? Mtu atoke huko akuonee wewe mbele yangu, hicho kitu nakuwa mkali sana. Au mtu aingilie familia yangu. Yeah.
Okay, mimi nataka tuongelee siku ambayo ulitrend na ni siku kama ambayo mlipanga ile jambo litokee. Kwanza kwa ambaye afahamu na comment niliziona pia. Watu walisema ukimwona Queen akiwa anatembea ni mpole tofauti na mambo anayoyafanya. Hilo jambo unalikubali?
Yeah.
Yaani kwamba mtu akikuona kwa macho hivi ukiwa upo stejini au kwenye engo zako zile anakuona mpole, lakini ukiwa kwenye stage pale engo zako zile ni mtu kweli bonge la dada. Unakubaliana na hivyo?
Nakubaliana nao. Kwa sababu mimi asili yangu mimi sio mwongeaji. Sio mwongeaji sana. Yaani sio mwongeaji kabisa, sio sana. Yaani sio mwongeaji kabisa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.